Tunaanza nazo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alihudhuria asubuhi ya hii Jumamosi Aprili 11 Aprili 10, 2019 mnamo kikao cha usalama kilichoendeshwa mnamo jimbo la Tanganyika. Kikao hicho kilikuwa kikihusu namna gani ya kutafuta mbinu za kutumia ili kuboresha hali ya usalama, na mnamo kikao hicho hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kuhakikisha wanaboresha hali ya usalama mnamo jimbo la Katanga ikiwa eneo za Lubumbashi. Ila vile vile waliohudhuria mnamo kikao hicho alikuwemo waziri wa kwanza, alikuwemo pia waziri wa mambo ya nje pamoja na ule wa mambo ya ndani pamoja na afisa anayechunguza jeshi pamoja na polisi mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila shirika za mahali ziliomba rais wa DRC ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi aweze kuongeza idadi ya vikosi vya usalama pamoja na vifaa ili waweze kupiganisha wizi wa kibandia ambao unaendelea ukiendeshwa na watu wenye kumiliki silaha mnamo eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari zingine ni kwamba kimya kimerudi kunako sehemu ya Uhuru asubuhi ya hii Jumamosi 13 Aprili mwaka tulimo, kisha vurugu kujitokeza mida ya asubuhi iliyosababishwa nao watembeza pikipiki pamoja nao askari polisi, jambo ambalo lilipelekea hata milio ya risasi kusikika. Vurugu hiyo imesababishwa hadi milio ya risasi ya kweli kusikika na haikuwa bomu za kutoa piripiri, ila baadhi ya watembeza pikipiki waliweza kutoa malalamiko yao.
Kamata anatapita umu mumonima. Hakukuwa na yake wa watu kosa ni mgenye papa. Papa anapita umu monima. Papa kupita monima kwa polisi mwa iko na tenue, iko anavala koti ya tenue civile. Yeye na inavala pantalon. Inakia na mutanga, papa anavuka TV monima njo inamurécupérer, kanaita benzake kule yulo. Banakamata papa banamubeba saksi mtu mwenye aliibi, saksi mtu mwenye aliiba. Biko na wewe biko mpiga, biko mpandisha escalier, biko nampiga mubaya. Sasa watu wote walikuwa pale, ba mama wakashinda kesi ya kufanya wa mama wenyewe. Bakapanda pale biko mushaka, biko mpandisha yulu yulu, biko mbele wake mpaka nasikia hata huruma.
Tulipojiana naye meya wa jiji la Bukavu Meshaki Bilubi Olengabo alisema kuwepo kwa askari jeshi yao na polisi nafasi hiyo ni kwa ajili ya kuboresha amani na kuongoza watu wasiojua shurti zilizowekwa ili kutotumia nafasi hiyo ya mnara wa Uhuru na si kuleta vurugu na kupiga milio ya risasi bila kuwa na sababu yoyote. Anajieleza mbele ya kamera na redio Ngoma ya Kivu.
Sisi hatukutia wa polisi kuwa wanamenacer watu, kuwa wanaarrêter watu wenye kupita pale. Hapana, tuliwaambia wawe wana maintenir ordre, yaani mtu akipita pale wanamurudisha, wanamwambia hii sio fasi ya kutembelea, sababu ni fasi ya kuheshimika na ya kuheshimisha. Wakati watu wanapita pale, inapashwa eleweka kama ni watu wenye hawako wa Bukavu, sababu watu wote wa Bukavu wanajua ni kupita pembeni, na kama kuna watu wa Bukavu wanahitaji kukamatiwa mapicha pale, wanaomba ruhusa na wanaruhusiwa. Hakuna mtu tunakataza kwenda kukamatiwa picha pale ama kwenda kuhudhuria, kuangalia, kutizama ile monument. Ile yenye tulisikia asubuhi iko inadmissible, hatuweze kutolérer ile watu wafungwe sababu wanafika pale. Hapana, mtu akifika pale wanamwambia tu kwa kimya na kumwambia nono, hapa watu hawapitake, mwe mnapita kule nyuma. Ni juu ya kuheshimisha ile fasi na kutokuleta hako uchafu, ni ile tu.
Na tukiendelea na ukurasa wa habari ni kwamba zaidi ya watu 10 wamejiunga mnamo chama cha kisiasa UNC maarufu na wamejiunga hii Aprili 13 mwaka tulimo. Sherehe za kujiunga zimeendeshwa mnamo ukumbi wa ofisi hiyo mtaani Ibanda, ila kati ya waliojiunga anakuwemo mwanasheria Charles Chikura Anakuwemo pia mwanabunge wa zamani jimboni Habamungu Mirindi, mama mzazi wa Mwami wa Ninja pamoja na watu wengine ambao wametoka kujiunga na chama hicho cha kisiasa jimboni Kivu ya Kusini, UNC maarufu. Wanamemba hao wapya wameahidi kutumikia chama hicho katika haki na kweli ambacho kinakuwa chama chake Vital Kamerhe ambaye kwa sasa anakuwa itifaki wa rais wa kidemokrasia ya Kongo. Tujulisha kuwa sherehe hiyo ilisimamiwa naye mwakilishi wa chama hicho jimboni Kivu ya Kusini, Richard Bunani, ambaye alijieleza afuatayo mbele ya vyombo vya Ngoma ya Kivu.
Kuadhérer kwa UNC siku ya leo ni kuona UNC inatafuta maisha bora ya wananchi, yeye pamoja na ile chama kubwa waliunda, ile coalition waliunda CACH. Tunaona kama tuko tunasonga mbele juu ya développement ya population ya Congo na bien-être yayo. Nadhani juu ya ile, kwa kifupi, niliweza kuadhérer ku UNC siku ya leo.
Kuja ku UNC sababu nachangia mawazo au ideolojia na UNC tangia zamani. Ni watu wananifurahisha na surtout nafurahishwa na namna ya kuwaza ya chairman Vital Kamerhe. Nilisema nikuwe karibu sababu tuchangie hiyo mawazo, tuangalie ngisi tunaweza endelesha nchi yetu.
Tuna onyo kubwa sana kuhusu mwenendo, kuhusu maprogramme, kuhusu mafundisho yenye inapaniwa mu UNC sana sana, na ni juu ni mouvement yenye ilizaliwa hapa kwetu huku kwetu ku Est Mkivu, na namuna mambo inaendelea. Ni mouvement yenye iko inatembea polepole, inatoka ku Est inaenda ku Ouest, ku Sud, ku Nord, na mpaka leo tunatambua kama ni espoir ya Kongo.
Habari zingine ni kwamba Louis Marie Wale Walufungula ambaye ni mwanamemba wa FCC ameteuliwa kama gavana wa jimbo la Shombo. Huyu amepita na sauti 17 za kura mnamo 27 wanabunge jimboni walioendesha kura mnamo jimbo la Shombo. Huyu anasema kufurahishwa na uaminifu ambao wamemteua aweze kusimamia jimbo hilo la Tshopo. Kura imeendeshwa siku ya posho 13 Aprili mwaka tulimo. Kituo cha ngome la askari 33 inayoongozwa naye Meja Muindo Charles Akilimundos anasema anaomba wakaaji wa Fizi kuweza kubaki kimya na kwamba hatua iliyochukuliwa na viongozi kutoa vizuizo barabarani itatekelezwa na wale wote wanaoendesha vurugu, askari polisi na jeshi watapata adhabu. Huyu amejieleza alipohojiana na media ya mahali, ila vile vile mwenzetu Lekilosombo ataangazia swala hilo kupitia ripoti.
Haya yamefahamishwa mnamo kibarua kilichosainiwa naye mnenaji makamu wa kituo cha 33 ya jeshi na ambacho kimoja kuwasili kunako kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu hii Ijumaa. Jemadari Muhindo Akili Mundos akumbusha ya kwamba kuna vizuizo ama barriere ambazo za kubaliwa nayo serikali ajili ya kuchukua taksi na haziko barriere ama vizuizo ya kufananisha nayo barriere za waaskari. Kamanda wa kituo cha 33 ya jeshi yawapa angalisho kila mkongomani ambaye akuwa na tabia ya kuwapa askari hoda ya kushimika barriere ama vizuizo njiani ambayo haziambatani na sheria. Anaomba kwa upande wa raia kujulisha maovu yeyote inayoendeshwa nayo askari kwa wakuu viongozi ili waadhibiwe. Katika kibarua hicho, Jemadari Muhindo Akili Mundos anaalika raia jimboni Kivu Kusini kuwasiliana nayo jeshi la taifa ili pamoja waweze kugombanisha usalama mdogo na kesi ya waasi mnamo jimbo la Kivu Kusini na lile la Maniema.
Naam, habari zingine ni kwamba kuwafunza wapashaji habari kuhusu afya, namna gani ya kuzaa bila tatizo ama kutoa mimba, ndio ilikuwa lengo la kikao kilichodumu muda wa siku mbili. Kilianza siku ya Ijumaa Tarehe 12 hadi kuhitimishwa hii wikendi 13 mwaka tulimo mnamo ukumbi wa Elizabeth House Guest mtaani Ibanda. Kikao hicho kilikuwa kikisimamiwa na muungano CGND katika lengo la kuwahimiza wapashaji habari, maana ni baadhi ya mkondo ambao unasikika ulimwenguni pote. Ila kati ya wahudhuriaji walisema kufurahishwa na majifunzo hayo, walijieleza afuatayo mbele ya kamera na virusha sauti vyake mwenzetu Sharmachi Fulero.
Kisha siku mbili hizi niliweza kufunzwa kuhusu mambo ya avortement, namna gani RDC iliweza kuratifier accord ya Maputo yenye nasema katika article yake 14 juu ya avortement, mais mu maconditions zenye ziko bien déterminées. Baada ya mafunzo haya niweze sasa nami kujitia katika kazi ya kuweza kuinformer ba auditeur par rapport ya contour juridique yenye inahusu mambo ya avortement, juu avortement ilikuwa ikisemeka wakati ilikuwa ikisemeka ndani ya fasi fulani fulani mu société, ilikuwa ikionekana sagisi ni kitu moya mubaya sana, lakini leo tumepata ujuzi kuhusu hiyo avortement, namna gani kupitia accord ya Maputo wanaitika avortement mais à des conditions zenye ziko bien déterminées.
Nimeamua kufanya vipindi vya kuweza kuhamasisha na kujulisha wakaaji, zaidi sana wanawake wa vijijini, kuhusu mkataba huo wa Maputo, sababu wengi kabisa hawana taarifa kuhusu mkataba huu na wanaweza kujua namna gisi ya kujikinga na mimba wasiotaka. Pia wanaweza kuona mganga ili waweze kuiondoa kama wako katika sheria.
Tangu siku mbili tunakuwa tukisumulia kwa ajili ya mambo ya avortement, na tunaona ya kwamba kunakuwa vitu mingi ambayo ilikuwa ingali natuéchapper, ila kupitia hii formation tunajua sasa namna gani, wakati gani na nini inafaa kusudi sisi kama vile wapasha habari tunapasha kutolea watu wakati tumejua kunakuwa kipindi fulani wala kumekuwa habari fulani kwa ajili ya avortement.
Inabidi wapasha habari watumie vyombo vyao waweze kujulisha watu kikamilifu wakati gani mwanamke anaweza avorter, na inabidi pia viongozi waweze kuweka matendoni hiyo sheria yote ambayo inaweza kuruhusu mwanamke kuavorter. Ni kama vile wakati amebakwa ama wakati ameendesha kitendo ya ndoa na kaka yake ama ndugu yake wa karibu, ama tena wakati anakuwa na shida ya afya.
Walikuwepo baadhi ya wapashaji habari waliofaidi na majifunzo hayo ya siku mbili waliokuwa wakijieleza mbele ya virusha sauti na kamera za media Ngoma ya Kivu. Na vile vile tukirudi umumu mnamo Avenue de la Presse, umoja wa vijana, mabadiliko inabidi kuanzia kwa tabaka za chini. Hiyo ndiyo ilikuwa lengo la kikao cha maongezi kilichoendeshwa na umoja wa vijana wakijadiliana na wakaaji wa Avenue de la Presse mtaani Ibanda. Shabaha ilikuwa kuchangia kwa maendeleo ya Avenue de la Presse na kusaidiana ili kubadilisha tabia mbaya zipate kuwa njema. Walieleza fuatayo.
Tano tuna organiser kwa sikukuu ya kesho dimanche, itakusanya wa jeunes wa Pajeco, wa parents wa mwa moya wenye wanajisentir intéressé par le développement ya cellule yetu ya Pajeco, parce que iko cellule iko stratégique, ina représente centre ville tuseme. Tunaiorganize juu tunaangalia maproblème zishakuwa mingi mingi, notamment marché yetu ya pirate. Tunaweza sema marché pirate ishajiinstalle lelo ya maescalier ya Pajeco, na ile marché iko souvent iko monté par les mains noires qui sont là et puis azijulikanake, na tunapenda tujidémanteler. Na ingine tutaparler juu ya insalubrité. Insalubrité ko mingi sana mwa avenue zetu. Tunaona wamama wanajeter mapampex mferegi, masaki ya buchafu. Bo tunapenda kila mtu aprendre conscience que ile mabuchafu zinaweza tuletea maladie, magonjwa fulani fulani, na tunapenda ile magonjwa yote tuimalize à partir ya ma résolution zitatoka kesho mwa ile réunion ya bajeunes. Sisi vijana shie njo tuna représente avenir ya nchi kesho. Kama sisi hatukamate vitu mkono, mbo hakuna mwenye atabifanya kufasi yetu.
Tunapenda tujiingiamo, tulisoma mingi tukamaliza masomo, lakini tunaona kama serikali haijiinteresse sana na shie mbo shi. Tunapenda sasa tufaire entendre mavoix zetu, tuangalie gisi ya kusécuriser kwanza mahali kwenye tunaishi, kwa sababu watu wengi wanatoka mbali, wanafika wanafanya maactivités yabo mpajeko, après wanaya programme ya courant sa moto inaenda, wanakuya wanatuingilia vya vile. Donc tunapenda tumalize ile mambo yote.
Umoja wa kamati ya wanachuo wa ESP mjini Bukavu wanasema watajihusisha kinaganaga ili warudilie shule. Wanahitaji mazungumzo yaendelee kati yao na viongozi wa shule. Deste Chidoro Munganga ambaye ni mwandishi wa kamati ya wanachuo aomba viongozi waweze kujihusisha kinaganaga kwa ombi lao. Alieleza afuatayo.
Mgomo imetoka tangu walimu waliweza kususpendre maactivités ku ISP, na siku hiyo walimu wakuu shule, wakuu viongozi wa shule waliweza kufanya kikao. Katika kikao hiyo kuliweza toka décision ambayo iliweza kuonyesha ma modalités za paiement za frais académiques. Ma décision hizo ziliweza kuwa nzito sana ku ngambo ya wanafunzi. Ndio wanafunzi waliweza kuomba wakuu waangalie kama wanaweza kushusha ama kualléger décision hiyo. Sio iliweza kutokana na kulipa makuta ambayo tunayoita frais de supplément pour que mwaka ya masomo ishe, na décision hiyo iko na mamodalités za kulipa makuta masomo, na kwa hiyo tumeomba wakuu wa shule waangalie kama wanaweza ku revoir décision ili majorité ama wingi wa wanafunzi waweze kuwa tayari kwa kulipa pesa hizo, kwa sababu ni pesa nyingi, wanafunzi wanalia sana. Na tunaomba wakuu ama viongozi wa nchi waweze kuréaliser ama kukamilisha promesse yao ambayo waliweza kupana siku waliweza kuambia wateja walipe ku 920 makuta ya shule.
Naam, na tumalizie habari hizi na habari za michezo. Kipindi ya playoff ya ligi ya pili ikiwa linafuta nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoendelea eneo za jimbo la Kaskazini Goma mnamo uwanja wa Volcano, ikiwa siku ya Mungu 14 Aprili mwaka tulimo, kuna kuwa mechi tatu kunako orodha. Mechi hizo ni katika lengo la kutafuta timu ambazo zitawakilisha kwa ngazi ya juu ambako kunahitajika timu moja peke yake. Pasa 5 kamili timu ya Bukavu Dawa toka hapa mjini Bukavu itakuwa ikichuana na Maika toka eneo za Uvira. Mechi ya pili itaanza mida saa 7. Eldorado toka Bunia itakuwa ikichuana na Etoile du Kivu ya hapa mjini Bukavu. Hadi sasa inakuwa nafasi ya mwisho Etoile du Kivu na alama 1, inalazimishwa pia kufaulu ili endelee kupigania nafasi ya kwanza. Kisha mzunguko huo wa mwisho, mechi ya tatu itaanza mida saa 9 kamili na itakutanisha timu mbili za jimbo la Kaskazini Goma, ikiwa Virunga pamoja na Kabasha. Ila kwenye ngazi ya taifa TP Mazembe Anglebere imecheza na Simba Tanzania hii siku ya posho Aprili 13. Ni mechi ambayo ilikuwa marudilio ya kipindi ya robo finale ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mnamo mji wa Lubumbashi, mchezo uliochezwa mnamo uwanja wa Kamalondo na kumalizika kwa matokeo 4-1 kwa faida ya TP Mazembe. Ila vile vile kipindi ya kuwania kombe la timu bingwa barani Afrika ikiwa kani Misri mwaka 2019, timu ya DRC itakuwa katika kundi A inakuwa ikishiriki katika kundi moja na Misri ambao ndiyo waandalizi wa mashindano hayo, pamoja na Uganda, itakuwemo pia Zimbabwe ambao watakuwa kundi moja na DRC. Kundi B itakuwa Burundi, Madagascar, Guinea, Conakry, Nigeria pia zitakuwa katika kundi moja. Kundi C itakuwa Tanzania, Kenya, Algeria, Senegal. Kundi D itakuwa ni Cote d'Ivoire ama Puni la Pembe pamoja na Afrika ya Kusini. Mnamo kundi hilo hilo mtakuwa pia Namibia. Kundi E ni Tunisia, Mali, Britania na kundi F mtakuwemo Cameroon, Ghana, Benin pamoja na Guinea Bissau, kama jinsi kalendari imeweza kutolewa na viongozi husika na mambo ya michezo kwa ngazi ya juu. La ziada sina, baki mwaminifu chonjo ya runinga pamoja na redio lipo na kukutakia wikendi njema ukifaidi na programu zitakazonijia badala ya hapa. Tuonane kwa majaliwa Mola. Kwaheri.